Zake Mungu wetu ni kubwa, fadhili zake Mungu wetu ni kuu. Ahimidiwe, atukuzwe sana Baba, Bwana wa utukufu. Mungu, asante kwa rehema zako nyingi, Yesu Kristo. Wewe Baba ni mtakatifu, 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 Mungu uliyejaa rehema na neema. Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa huruma na msamaha unaoachilia. Asante Yesu. Haleluya, pendwa mwana wa Mungu, watu wa Mungu wote kwa pamoja ninawasalimu katika jina hilo na kuendelea kuwatakia baraka na neema na fadhili za Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwokozi, asante kwa rehema zako ambazo ni nyingi. Ninaomba utusamehe sasa kwa mara nyingine tena na tena, tunazidi kuhitaji utakaso kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji huyu Baba, ninaomba mponye, ninaomba mtakase kwa damu yako, ninaomba fadhili zako na rehema zako juu yake katika jina la Yesu. Asante Mwokozi wangu, mfalme wangu na Baba yangu. Asante kwa upendo wako na huruma zako Mfalme. Ninaomba rehema zako juu yetu sisi sote, sisi sote twakuhitaji, ututakase, utusamehe. Baba turehemu, Baba turumie watoto wako, tuangalie kwa rehema na neema Baba. Bwana Yesu, tupelekee na tuletee msaada wako. Damu yako inasamehe na kutakasa kabisa. Asante kwa ajili ya uaminifu wako na wema na rehema zako kwa ajili yetu. Endelea kutufanyia jambo tena kwa huruma zako siku ya leo, kutuongoza kwa Roho wako daima. Hata tunaposikia maandiko matakatifu sasa, ninaomba maongozi yako Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mponyaji, mfalme wa yote na Bwana wa yote, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa utukufu na Mungu mwenye nguvu. Asante kwa pendo lako, damu yako itunenee mema, mema na uzima tele. Amen. Bwana Yesu akubariki, akuponye kabisa, akujaze kabisa neema na rehema, nguvu na uwezo, na maisha yetu yaendelee kwa furaha, baraka, amani, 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 katika jina la Yesu Kristo lenye nguvu na lenye uweza, lenye neema na rehema. Bwana akubariki, akuvike uwezo na nguvu katika kusikia na kuelewa. Ufunuo wa Roho Mtakatifu tujaze kwa jina la Yesu tena katika wakati huu. Sifa na utukufu zimrudie Baba. Pole katika yote magumu, maumivu yote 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 ambaye umekutana nayo au yamekuwa endelevu. Simama tu, saa ya wokovu yaja, saa ya shuhuda nzuri yaja, saa ya ushindi, saa ya kujibiwa. Mungu hujibu kwa majira na nyakati zake, na nyakati za Mungu na majira ya Mungu hayawezi kuzuiliwa wala kubadilishwa na mtu kamwe. Baba alivyokusudia itakuwa. Saa yaja na saa ipo, amini tu. Na mshukuru Mungu, tunaendelea tena. Karibu tuendelee kujifunza juu ya mafuta ya uponyaji, kisima cha uponyaji. Mafuta ya uponyaji, kisima cha uponyaji. Tuende tuone tena maandiko haya matakatifu yanavyotuambia. Ninaanzia na Zaburi. Zaburi ya 6 mstari wa 2, nitasoma hata mpaka ule wa 3. Zaburi ya 6 mstari wa 2 hadi hata ule wa 3 asema, Bwana unifadhili, maana ninanyauka. Bwana uniponye, mifupa yangu imefadhaika. Nafsi yangu imefadhaika sana, na wewe Bwana hata lini? Nafsi yangu imefadhaika sana. Bwana unifadhili, maana ninanyauka. Naomba tulitazame neno hili ninanyauka, kunyauka, kunyauka. Kinachonyauka alafu baadaye kinakauka, kinaisha. Kitu kishaanza kunyauka, maana yake ni mwendelezo au ni mwendo wa kwenda kukauka na kumalizika. Kishakauka kuna kuoza na kupotea kabisa. Sasa ni maombi juu ya nafsi inayonyauka. Kuna nafsi zimenyauka, kuna nafsi zimenyauka, kuna watu wamenyauka, kuna watu mioyo yao inaendelea kunyauka na wengine wamefika mahali pa kukauka. Tunasema na habari za kiroho, tunasema kwa habari ya mambo ya rohoni. Kuna watu kawaida maisha yao ya kimwili yamechakaa, yameumia, yamenyauka kwa sababu ya vitu wanavyopata ama mafundisho ya neno la Mungu wanayokutana nayo au wanayoyapokea mara kwa mara, ama vitu wanavyolishwa vya kiroho ama vitu vya mwili wanavyokula, ama maisha anayoishi na vitu anavyovifanya kwa matendo ya mwili vinafanya nafsi inyauke, ikose maji yaliyo hai, ikose mafuta yaliyo hai au mafuta ya uponyaji. Nafsi iliyokaukiwa. Kuna nafsi zimekaukiwa, nafsi zimekaukiwa, kuna nafsi ambazo zimekaukiwa. Na tukienda kwenye Agano Jipya inatueleza vizuri sana pia kwa habari hii. Ngoja tuende taratibu kwanza. Anasema Bwana unifadhili, anaomba ufadhili. Tunahitaji kuomba ufadhili. Kwenye Agano Jipya habari ya ufadhili ipo na udhamini, mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Hapo ndipo utaanza kuona uzuri wa somo hili au kuendelea kutambua umuhimu wa kuomba maombi kama haya, kwamba usije ukanyauka, lakini kwamba upate mdhamini na mfadhili ambaye hakaukiwi wala haishiwi. Sasa kuna nafsi, niendelee kwanza kusema kuna nafsi zimenyauka, kuna nafsi zimefadhaika, kuna nafsi, kuna mioyo au kuna maisha ya watu yamenyauka na mengine yamekauka. Kwenye Ufunuo sura ya 3 anasema kwamba kuna watu ambao kuna mambo yamesalia, kuna mambo yamekufa, lakini kuna yaliyosalia na yenyewe yanataka kufa. Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa kianzia hata wa kwanza, wa pili mpaka ule wa tatu. Ni hasa mstari wa pili, hasa mstari wa pili anasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Na anaambia sasa, kumbuka ni wapi ulikoanguka, angalia namna ulivyoingia katika uharibifu, ili kwamba sasa mambo yaliyosalia na yenyewe yanataka kuisha, kukauka kabisa, kufa kabisa, yasije yakamalizika. Ndipo hapo tunaelewa sana juu ya kitu kinachoitwa kisima cha maji yaliyo hai, kisima cha wokovu, kisima cha uponyaji, mafuta ya uponyaji. Kwa hiyo anahitaji Bwana amsaidie. Sasa kwa Bwana kuna mafuta. Kwa Bwana Mungu wetu yako mafuta ya uponyaji, kipo kisima cha maji yaliyo hai, na ambacho tukikipokea na sisi kwetu anatuambia tutabubujika maji yaliyo hai. Jana tulipitia mistari hiyo katika Yohana sura ile ya saba, Yohana 7 38. Yohana 7:38 pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana uniponye. Anasema Bwana, angalia sasa kingine pale kwenye Zaburi ya 6. Bwana uniponye, mifupa yangu imefadhaika. Unaona kuna kunyauka kunaendelea kuingia mpaka kwenye mifupa, na mifupa yenyewe imefadhaika. Nafsi yangu imefadhaika. Anarudia kwenye mstari wa 3 mara ya pili, nafsi imefadhaika, na anasema mifupa imedhoofika, imepata fadhaa. Bwana uniponye, mifupa yangu imefadhaika. Kuna mambo magumu ya kiroho ambayo watu wameyapata, au kwenye maisha ya mwanadamu kuna mambo ambayo yamegonga, yameumiza moyo, maisha yameingia kwenye moyo, yanaingia mpaka kwenye mifupa. Mifupa inapata shida. Biblia inasema katika Agano Jipya, anasema kiungo kimoja kikiumia na vingine vyote huumia. Kiungo kimoja kikiumia na vingine vyote huumia. Anasema katika Wakorinto kule, kwenye Wakorinto. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu taratibu mtu anaweza akanyauka taratibu bila kujua, kwa sababu ya mambo anayokutana nayo yaliyojeruhi moyo, yaliyojeruhi maisha, yaliyojeruhi fikra. Taratibu mtu anaweza akajikuta anaendelea kunyauka, kunyauka, baadaye anakauka kabisa. Kumbuka sana neno lile kwenye Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 na mstari ule wa pili, ukianzia wa kwanza na wa pili pale, Mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Bwana atusaidie na atuongoze. Nafsi zilizonyauka. Kuna watu ambao nafsi zao zinanyauka. Sasa chunguza nafsi yako, chunguza maisha yako na nafsi yako, angalia si kama kuna vitu vimeshaingia vinaendelea kukunyausha, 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 na matokeo yake kukauka. Na hasa masuala ya kwenye eneo la familia, ndugu na jamaa na jamaa, ndugu kwa ndugu, kuumizana, jeruhiwa kwenye ndoa, kwenye familia huko, kwamba mtu anatembea na kikubwa ni kile mtu anatembea na kutokusamehe. Kutokusamehe kunanyausha nafsi, kwa sababu mtu anazidi kutembea na uchungu na uchungu. Alafu ndio anasema kwenye Waebrania, tuangalie shina la uchungu lisije likachipuka. Angalia shina la uchungu lisije likachipuka. Shalom sana. Haleluya milele. Atusaidie Bwana Yesu, tunamhitaji. Oh, neema ya Mungu ni kuu. Kuna nafsi zinanyauka. Kwa hiyo kwenye kunyauka huku kinachohitajika sasa ni mafuta ya kulainisha moyo, mifupa. Kunahitajika maji yaliyo hai yatakayoburudisha na kusaidia moyo mpaka mifupani. Kunahitajika maji yaliyo hai. Maji yaliyo hai tunapata kwa Yesu. Ngoja tuendelee kidogo tena, baadaye nitaingia kwenye eneo lingine. Ngoja nisome Isaya, kwenye Isaya sura ile ya 40, Isaya sura ya 40 na mstari ule wa 8. Isaya 40 na mstari ule wa 8 anasema hivi: majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu lasimama milele. Haleluya sana. Angalia mstari wa 7. Majani yakauka, ua la nyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake. Yakini watu hawa ni majani. Yakini au yamkini au inawezekana watu hawa ni kama majani. Watu wanaweza wakawa kama majani ikiwa wamemkosa Bwana ndani, wamekosa mafuta ya Bwana, wamekosa maji yaliyo hai, wamekosa Roho Mtakatifu ndani, ni kama majani, watanyauka, watakauka, hakuna kitakachoendelea. Majani, anasema majani yakauka, ua la nyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake. Yakini watu hawa ni majani. Majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu lasimama milele. Kwa hiyo waliokosa neno la Bwana na ambao hawana roho wa Bwana, Bwana atakapopita na uweza wake, pumzi yake itawaharibu. Kwa kuna saa ya kuharibiwa kwa ulimwengu, Biblia inasema. Hatusemi ili utishike uingie kwa Yesu kama hujaokoka. Tujue kwa sababu ni Biblia imeshasema, yapo ndani ya Biblia. Lakini cha msingi ni sisi kujua kwamba Mungu ametupenda, Mungu anatupenda na hapendi tunyauke, hapendi tuharibikiwe, anapenda tuishi maisha yaliyojaa furaha, amani na nguvu zake, yaliyoshiba, yaliyo na unono, maisha ya unono, yamejaa unono, unono wa neno lake, unono wa damu ya Yesu. Bwana apewe sifa sana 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 sana. Anasema neno la Bwana wetu lasimama milele. Kwani anasema hayo maneno mengine huko nyuma, anakuja kusema lakini neno la Mungu lasimama hata milele. Mambo yote yatapita, lakini neno la Bwana lasimama. Na maneno anasema dunia inapita na vyote vinapita, lakini yeye afanyaye mapenzi ya Bwana adumu hata milele. Maana yake ana mafuta ya kumsaidia siku zote, anyauki, akauki, kwa sababu mafuta yakikosekana mahali tunasema chombo kinakauka. Mwili ukikosa mafuta ni tatizo, lazima tatizo kubwa linakuja la kiafya. Sasa tunaenda kiroho, kwamba mtu akikosa mafuta hali yake ya kiroho inanyauka, inakauka. Ngozi iliyokosa mafuta inanyauka na matokeo yake inakauka, na matokeo yake utaona inaweza ikapasuka pasuka. Sasa ndivyo ilivyo ngozi ya binadamu, ndivyo ilivyo. Lakini hata wanyama wanahitaji mafuta ndani, yanawasaidia, yana kitu kikubwa. Vivyo mwili wa roho, katika roho mafuta ya kulainisha, mafuta au maji ya kuondoa kiu, mtu asikaukiwe.
Mtu akikaukiwa, matokeo yake anakufa kwa sababu amekosa maji. Ndio ile mtu anaweza kaenda hospitali haraka haraka, anasema atundikiwe maji, maji yameisha kabisa mwilini. Kwa hiyo akiachwa anakufa. Hiyo ni mwilini kabisa, hiyo ni jambo la kimwili kabisa. Sasa rohoni ndivyo ilivyo na zaidi, kwa sababu kila kitu chetu kimeanzia rohoni. Maisha yetu yote, mambo yote ya dunia yameanzia rohoni. Achana na vile adui aliingia akafanya uharibifu, lakini hata yeye mwenyewe alitengenezwa rohoni, afu akaja akakengeuka, akaasi. Oh, anasema neno la Bwana, bali neno la Mungu wetu lasimama milele. Ila vingine vyaweza kunyauka, vyaweza kukauka, vyaweza kupotea, vyaweza kunyauka kabisa. Wanaotumainia fedha na utajiri utanyauka, vitanyauka hivyo vitu. Ila wanaotumainia utajiri unaotoka kwa Bwana na mafanikio makubwa kutoka kwa Bwana na mioyo yao iko kwa Bwana, oh, watabaki milele, na hivyo vitu vitakuwa kwao amani na furaha, wala havitawafanya wanyauke kiroho. Hawatanyauka kiroho. Yesu, au niseme kwa Yesu kuna maisha yasiyonyauka. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo kuna maisha yasiyonyauka. Vitu vyote vitanyauka, lakini kwa Mungu wetu kuna uhifadhi, tunahifadhiwa, hakuna kunyauka kwa Mungu wetu. Kwa Yesu hakuna kunyauka. Ndio sababu anamwambia yule mwanamke, mimi ndiyo maji hayo, ukinipata mimi umepata uhai, umepata kilicho hai, hakinyauki. Kwa Yesu tunavyovipata kwa Yesu vyote hakuna kunyauka. Kwa Yesu chochote unachokipata kwa Yesu hakuna, hakinyauki. Hakinyauki. Kwa Yesu vyote vimekuwa na uzima na uhai milele. Haleluya sana milele, haleluya milele, haleluya milele. Litukuzwe sana jina la Bwana wa majeshi, mfalme wetu. Luka 21, Luka 21, Luka 21 na mstari ule wa 33 na 34 ninakwenda kusoma. Anasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya. Aha. Oh, nianzie 33, nianzie 34. Samahani. Luka naanzia mstari wa 33. Anasema hivi, Yesu anasema Luka 21:33 anasema, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya. Siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Anarudia kusema, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Maanake ni kwamba kilicho kwa Yesu au kinachopatikana kwa Yesu hakinyauki wala hakipiti, hakifi, ni cha kudumu milele. Ndipo anasema tuangalie vitu vya dunia au anasa na mambo mbalimbali yasitufanye tukaja tukafika mahali tukanyauka, tukakauka. Siku ile tukawa tumeshakauka, hatupo tena na uhai. Kwa hiyo tukikosa maneno ya Yesu au neno la Yesu tunanyauka, tutanyauka, tutakauka, tutapotea, tutapotea. Tukilikosa neno la Bwana tunanyauka, tutapotea kabisa. Waliokosa neno la Bwana wanafika mahali pa kunyauka, watapotea kabisa. Neno la Mungu ladumu hata milele. Vingine vyote haviwezi kudumu ambavyo havina neno. Lazima, au ikiwa mtu analo hilo neno ndani, basi huyo mtu anadumu hata milele, vizazi hata vizazi anadumu, ataishi, ataendelea vizazi na vizazi. Na ndio sababu ahadi za Mungu wetu na baraka za Mungu wetu ni vizazi baada ya vizazi. Tangu Ibrahim anasema mpaka sasa ni kizazi hadi kizazi, siku hadi siku, ni maongezeko. Ahadi hizo, baraka hizo ni kweli, ni milele, zinadumu, zinadumu. Agano lake linadumu, baraka zake zinadumu, mapenzi yake yanadumu, uweza wake unadumu, huruma zake ni za kudumu, msamaha wake ni wa milele. Akiondoa ameondoa, akisamea amesamehe. Forever and forever and forever and forever. Varabara Ramos. Oh, Mungu wetu ni wa milele. Anasema neno lake la dumu. Mbingu zitapita, mbingu Na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita. Yaani vitu tunavyoviona kwa macho vitapita, lakini mbinguni huko alikotuwekea enzi, ukiacha hapa kwenye hilo anga tunaloliona, nasema vyote vitatoweshwa, lakini neno lake halitoweshwi. Habari zake ni njema, kusudi lake ni jema, anatupa kudumu milele. Kwa hiyo kwa Yesu kuna maisha yasiyonyauka, kuna baraka zisizonyauka, kuna maji yasiyokauka, kuna mafuta ambayo yatatupatia uhai, uzima, nguvu. Tutaendelea kuishi milele katika furaha ya milele katika Yesu Bwana wetu, katika Yesu Bwana wetu. Hebu nirudi kidogo tena kwenye Yeremia sura ile ya 17 mstari wa 12. Yeremia 17, Yeremia 17 12 hadi 13. Yeremia 17:12 anasema, kiti cha enzi cha utukufu kilichowekwa juu tangu mwanzo ndicho mahali patakatifu petu, ndipo mahali patakatifu petu. Angalia mstari wa 13. E Bwana, tumaini la Israeli wote, tumaini la Israeli, wote wakuachao watatayarika, wote wakuachao watatayarika, wao watakaojitenga nami wataandikwa katika mchanga, wao watakaojitenga nami wataandikwa katika mchanga, kwa sababu wamemwacha Bwana, kisima cha maji yaliyo hai, kisima cha maji yaliyo hai. Ukikiacha kisima cha maji yaliyo hai, kumbuka neno hilo, maji yaliyo hai. Unajua maji tunayoona tunasema ni maji ya kawaida. Huwezi kusema maji tunayoyaona yanayotiririka ni maji hai. Eh? Ni maji kama maji ya kawaida. Ni maji kama maji. Sasa hapa anasema ni maji yaliyo hai, maji yenye uzima ndani yake, maji yenye uhai. Maana yake ni yale ambayo tunakutana nayo sasa Yesu akisema nasi katika Yohana kwamba wamwachao Bwana watanyauka, wamwachao Bwana wataandikwa juu ya mchanga, wataandikwa kama mchanga unavyokaa. Mchanga huko unapigwa na jua tu, ni kama udongo tu tuseme. Lakini walio na Bwana hawanyauki milele. Angalia tena kule kwenye Yohana sura ya 4 mstari wa 10. Yohana 4:10, Yohana 4:10, Yohana 4:10. Yohana 4:10, Yesu anasema hivi. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, kama ungalijua karama ya Mungu, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambia nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai, naye angalikupa maji yaliyo hai, na yeye angekupatia maji yaliyo hai. Yesu anamwambia yule mwanamke pale kisimani kwamba unajua unayeongea naye akikwambia juu ya kumpa maji, kwamba mimi ninayo maji yaliyo hai, maji ya uzima, maji ambayo ukiyanywa kiu inaisha milele, hakuna kukaukiwa milele, hakuna kuharibikiwa milele. Yesu ana damu iliyo hai milele ambayo kwa hiyo inatuponya kabisa. Yesu ana mafuta yaliyo na uzima kabisa, ambapo kwake tunapata uhai milele, tutaishi milele, tunadumu milele kupitia yeye, na vitu vyake vyote tunasema akasema ni uzima milele. Sasa kwenye Yeremia kule 17 amesema wanaomwacha Bwana watapata matatizo, watapata maangamizo, wataandikwa juu ya mchanga kwa sababu wamemwacha Bwana, kisima cha maji yaliyo hai. Na Yesu huku anakuja kusema ni nani? Wale watu wanaomkataa Yesu kwamba ni Mungu. Sasa angalia huku Mungu anaitwa, Agano la Kale anasema ni kisima cha maji yaliyo hai. Haya, Yesu hapa tena anamwambia mwanamke anayekitazama kisima cha kawaida cha duniani chenye maji, anamwambia laiti ungejua kwamba mimi ndio kisima chenyewe cha maji yaliyo hai. Hii hapa.
Na Wakristo hawajui kama Yesu ni Mungu, anabisha bisha tu, anakataa. Bora unyamaze kimya. Haya, anasema Yesu mwenyewe anasema mimi ndio kisima cha maji yaliyo hai. Angalia mstari wa 10 na ngapi? 14. Walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Alafu ukienda sura ile ya 7 tulisoma jana Yohana 7 38. Aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Tukimwamini Yesu, maanake tumezama kwenye kisima cha maji yaliyo hai. Tukiamini damu yake, maanake tumezama kwenye kisima cha utakaso. Oh, tumezama kwenye kisima cha mafuta. Tumezama kwenye kisima cha utakaso chenye maji na mafuta. Tunapata maji na mafuta, mafuta ya uponyaji, mafuta ya utakaso, maji ya utakaso ndani ya Yesu. Hakuna pengine, huwezi kupata pengine, ni katika Yesu peke yake Bwana wetu. Kisima cha maji yaliyo hai, kisima cha uponyaji, mafuta ya uponyaji. Asifiwe Yesu, haleluya. Asifiwe sana Yesu, atukuzwe na jina lake lihimidiwe, na jina lake lihimidiwe, na jina lake litukuzwe milele. Kisima cha maji yaliyo hai. Haleluya sana, haleluya. Kwake Bwana tunapata uhai na uzima, tunapata raha nafsini, tunapata kushibishwa. Kwa hiyo nafsi iliyonyauka Bwana anaweza kuishibisha tena. Bwana anataka aiponye hiyo nafsi. Sasa mtu akiacha, nafsi itaendelea kunyauka na matokeo yake ni kukauka kabisa. Angalia nafsi yako ikoje, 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 ikoje. Petro wa kwanza 1:4, waraka wa kwanza wa Petro 1:4, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4 anasema hivi: tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Narudia tena, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Sasa ukirudi nyuma, mistari mingine ya nyuma, anasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Ili tupate urithi usionyauka. Urithi usionyauka. Kwa kuna urithi unaonyauka, vitu vingine vinanyauka, lakini kwa Yesu wetu tunapata visivyonyauka kabisa. Amani isiyonyauka, upendo usionyauka, furaha isiyonyauka wala kukauka, baraka zisizonyauka wala kukauka, uweza na nguvu na uzima na ushindi usionyauka wala usioharibika unapatikana kwa Yesu. Tung'ang'ane na Yesu, tukae nyumbani mwa Bwana siku zote, naye atatuponya kabisa. Nafsi yako ikashibishwe tena saa hii na isinyauke katika jina la Yesu, wala usipungukiwe katika jina la Yesu. Oh, pale ulipochoka Bwana huleta nguvu tena. Urithi tuliopewa, anasema hapa katika Petro, ni urithi usionyauka, usioharibika, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Tumepewa urithi, tumepewa maisha ambayo hayana kunyauka, hayana kukaukiwa. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yesu ndiye mchungaji wetu. Yohana 10 anasema mimi ndimi mchungaji ambaye anasema kwake tunapata malisho, na malisho ambayo ni ya milele, yenye uzima milele. Na Yesu anasema katika hiyo sura ya 10, Yohana 10 kuanzia mstari wa 9 na wa 10 pale ukiendelea hapo mpaka ule wa 14, anatuthibitishia, anatuonyesha wazi tunapata uhakika wa chakula kutoka kwa Yesu. Kwanza ni mchungaji, anatuchunga, anatulisha, tena tunaokoka. Anasema atapata mlango, ataingia na kutoka. Manake hakuna kukauka hapo, hakuna kuharibikiwa, hakuna kupotea. Maji yaliyo hai, mafuta ya uponyaji yanapatikana kwa Bwana, tunayo katika Bwana pasiponyauka.
Yeye ni mwema sana, naye amejaa rehema nyingi na fadhili nyingi, na utukufu ni wake. Mungu na alibariki sasa neno hili liendelee kustawi ndani yetu, alijaze nawe pokea kwa furaha ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Tuna urithi usionyauka, usioharibika, tumepewa kwa neema. Naomba tena nirudie kukumbusha kwenye Nehemia 8:10 na kukumbusha tena kwenye Nehemia 8:10 inasema, Nehemia 8:10 anasema hivi: kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike. Kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Furaha ya Bwana ni nguvu zenu, wala msihuzunike, wala msihuzunike. Hakuna kuhuzunika kwa Bwana, hakuna huzuni kwa Bwana, kwa kuwa Bwana ndiye furaha yetu. Aha, kwa kuwa Bwana anasema hivi, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Bwana akifurahi kwetu ni nguvu. Urithi usionyauka tumeupata kwa Baba yetu na Mungu wetu. Hakuna kunyauka kwa Yesu, hakuna kunyauka kwa jina la Yesu, hakuna kunyauka. Tule tulicho kinono kwa Bwana. Yesu akawaambia, oh, mnaona nyama na vitu hivi vyakula vile, siye Musa aliyewapa, ni Baba yangu aliyewapa. Na anawaambia sasa nina chakula chenye uzima kidumucho hata milele. Yesu anawaambia ninawapa chakula, chakula ambacho mkikila hicho hakuna tena kuona njaa wala kiu rohoni, sio njaa ya tumbo ya kawaida. Manake kwake tunapata vilivyo na uzima kweli na mafuta ya kutosha kiasi kwamba hakuna tena kukaukiwa, hakuna tena, hakuna tena, hakuna tena, hakuna tena. Kwa Yesu kuna uzima kweli kweli. Haleluya sana. Endelea kumwambia Bwana, nafsi yangu unaijua, nimekaukiwa na neno na maombi, furaha, amani, nimekaukiwa. Bwana ndiwe mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote, na kitu chochote. Basi neema ya Mungu itushibishe tena. Kula kilicho kinono kwa Yesu. Yesu ana chakula cha kweli cha uzima. Yesu ana kinywaji cha kweli cha uzima. Yesu kwake tumepata uzima, uzima, baraka, baraka visivyonyauka. Barikiwa katika jina la Yesu. Lihimidiwe jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu, nashukuru kwa uaminifu wako na kwa ukuu wako. Baba, kwa jina hili lako Yesu Kristo, kwa damu yako tuna uzima, tena tuna uzima tele, tuna furaha tena furaha kweli kweli, tuna amani, tuna neema juu ya neema. Asante kwa neema yako juu ya msikilizaji huyu. Bwana Yesu, unauona moyo wake jinsi ulivyokaa, hali ya moyo wa huyu mpendwa jinsi ilivyokaa. Wewe tu Bwana waweza kuitakasa na kuiponya nafsi hii. Ninaomba uponyaji, uponyaji, uponyaji. Ninaomba uponyaji wa nafsi iliyonyauka kwa jina la Yesu Kristo. Kunyauka kukaondoke, kunyauka kukaondoke, kunyauka kukaondoke, kunyauka kuondoke kwa jina la Yesu. Nafsi iliyonyauka ikasambaratishwe, ile kazi ya adui inayoharibu sasa, ile nguvu ya adui inayokausha ikasambaratishwe, ikasambaratishwe ile nafsi ya giza ambayo imenyemelea na kuingia ndani ya mtu. Baba, ninaomba uponyaji kwa vijana, nafsi za vijana walionyauka, hawana neno, hawana uzima, hawana furaha, hawana amani. Ninaomba ponya vijana, ponya nafsi ya yule kaka na yule dada, ile ndoa iliyonyauka kwa kukosa upendo, kwa kukosa neno la Mungu. Ninaomba iponye, itakase, e Bwana. Ninaomba iponye, naomba itakasike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba gusa, gusa, gusa Bwana. Ninaomba gusa, gusa Jehova. Rehema zako ni nyingi, fadhili zako ni nyingi. Yesu, ninaomba ponya nafsi ile ya mtu yule ambaye maisha yake yamekuwa na unyonge na udhaifu, katika jina la Yesu. Ziko nafsi zimenyauka kwa sababu ya kukosa neno la Mungu. Ziko nafsi zimenyauka kwa sababu ya maneno magumu na mazito walioambiwa, zilizosemeshwa. Ziko nafsi zimenyauka kwa sababu ya kushibishwa vitu visivyo sawasawa. Ziko nafsi, e Bwana, zimenona kwa sababu ya neno lako.
Basi endelea kuzinonesha, kuzishibisha, lakini zile zilizokonda na kufadhaika, ninaomba zirejeshwe tena kwa damu yako, kwenye kujua na kutambua, kwenye kufahamu na kwenye kushibishwa neno la uzima. Naomba uponyaji wa nafsi ambayo ina maumivu, wengine wana vidonda vya mioyoni. Mafuta yako Bwana, neno lako lina mafuta, damu yako ina mafuta, damu yako ina maji yaliyo hai na uzima ulio kweli. Mafuta, mafuta matakatifu ya uponyaji ya uzima, e Bwana wa mabwana, naomba yakaingie ndani yetu, naomba yakaingie ndani ya yule dada na yule kaka, ndani ya yule baba, katika jina la Yesu. Bwana, ondosha, ondosha, towesha yale yaliyo ya giza na yakemea yale yaliyo ya kuzimu na mauti na ya amuru, yakatoweke na kuharibika sasa. Damu yako Yesu naomba ikafanye uzima, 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 ikaponye, ikaokoe nafsi ya kaka yule na dada yule, ikaponywe. Naomba uponyaji wa nafsi zilizokaukiwa. Wamekauka, amekauka kwa sababu amekosa upendo, amekosa faraja, amekosa msaada. Baba, kwako kuna msaada tele na uzima na uponyaji tele. Naomba mponye sasa. Bwana akuponye, akuponye, akuponye. Mafuta, mafuta ya kujilie juu yako, ujae furaha, ujae amani, ujae nguvu mpya, uendelee kumtumikia Bwana Yesu, uendelee kumfuata Bwana. Usichoke, usiogope, tiwa nguvu kwa Roho Mtakatifu sasa na hata milele. Asante Baba wa mbingu na nchi, uliyejaa huruma na rehema, uliyejaa fadhili nyingi, na kuomba tushibishe tena, tushibishe nafsi zetu zisianze kutafuta tafuta vitu visivyo halali, visivyo na uzima, bali tuendelee kuona uzima, afya na neema siku zote, siku zote, siku zote. E Baba, kwa jina lako Yesu ninaomba, kwa jina lako Yesu ninaomba, kwa jina lako Yesu ninaomba, kwa jina lako Yesu ninaomba. Tujalie neema na rehema na fadhili, tujalie rehema na neema na neema juu yako ni ya milele, uweza wako ni wa milele. Ponye yule baba na yule mama. Baba, tujaze tena uweza na nguvu, tuweze kuishinda sauti ile ya uharibifu na udanganyifu kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu kuwezeshe sasa na hata milele. Amen. Yesu anaweza yote, muamini tu. Karibu, endelea kufuatilia huduma hii. Karibu kusubscribe, naomba ufanye hivyo. Subscribe hapo chini kwenye simu yako, ukiangalia hapo chini amekuandikia mahali kuna kengele, bonyeza, share na kulike na wengine kwa utukufu wa Mungu. Watu hasa vijana waendelee kupokea maandiko matakatifu kupitia kwenye YouTube, kupitia mtandao, kupitia simu zao, kuliko kuona vitu ambavyo haviwasaidii bali vinawabomoa, vinawanyausha. Na watu wamenyauka nafsi zao kupitia simu, vitu wanavyoviona vimenyonya, vimenyonya, vimeondoa mafuta kabisa. Bwana akuponye, atuponye vijana. Basi nikuombe ufanye hivyo, kusubscribe, afu share na like na wengine. Mungu akubariki. YouTube yangu inapatikana kwa jina la Elimlinzi Mbise. Lakini pia nikuombe endelea kutuombea na kukumbuka kushiriki huduma hii tunayofanya ya kwenda vijijini kuhubiri Injili ambayo tunaendelea kujiandaa. Karibu sana, karibu. Tunahitaji, mahitaji yetu ni mengi makubwa. Mpaka sasa tuna vyombo, bado tunahitaji kuongeza vyombo, lakini kikubwa sana sasa hivi pia tunahitaji chombo cha usafiri cha kusafirishia hivi vyombo. Ombea hayo mambo. Tunahitaji gari. Vyombo vinaharibika tunavyovipakiza hovyo hovyo kwenye magari mengi mengi huku na kule, safari ni nyingi, vyombo vinapata kuchubuka chubuka na kuharibika. Basi tunahitaji kupata gari ambayo itatusaidia kwamba ni yetu wenyewe, ambayo tutakuwa tunabebea kwa utaratibu mzuri. Karibu sana, tuombee hayo. Nahitaji usafiri katika safari hizo ni muhimu sana. Mungu akubariki. Na uhitaji ni mkubwa pia wa uendeshaji, huduma ni kubwa na inahitaji fedha nyingi. Mungu akubariki, tuombee, shirikisha na wengine, shirikisha na wengine kwa utukufu wa Mungu Baba. Barikiwa sana. Namba utaziona hapo chini, una namba ya Airtel na namba ya Vodacom hapo kwenye simu yako utaiona, ambayo ni 0787 62 75 91, 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel, na ile ya Voda ni 0762 282 439, 0762 282 439. Bwana akufadhili, Bwana akudhamini. Ona amani, ona furaha, jazwa nguvu, mtafute Yesu zaidi na zaidi. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Pata nguvu, pata kicheko cha Bwana kwa jina la Yesu.